Cokagĩrio harĩa waikĩrio. Nĩ ngwenda gũcokeria nyee igĩrĩ cia athuri ikoretwo ikĩngwetagweta gũkũ ta ciandacirie. Nyee ĩmwe nĩ mũthuri mũtungu ũtakoragwo shape wĩtagwo Maathai. Nyee ĩngĩ nĩ ngũrinũ ngĩgu ĩtagwo Bishop Kĩama. Niĩ ndikwenda kũmenya kana nĩ bishofu kana nĩ mũthuri wa kanitha. Ndikwenda kũgwetwo nĩ nyee cia athuri. Athuri matarĩ mĩtwe mahanaga ta maihũrĩtie mai mĩtwe. Ndikwenda gũtindaga ngĩgwetwo Bishop Kĩama. Ndũrĩ thoni ũgĩikara na mũthuri ũrĩa ũngĩ ũkĩaria ũrĩa Gĩthaiga e ngĩ. Ndĩngĩ ngũrĩaga, ndĩngĩ ndĩaga thoguo. Bishop Kĩama nĩ ũkĩrĩ itina rĩ, no ũtakĩrĩ nderu. Mimi I don't do boys. Maathai ona ingĩkenda gũgwĩka rĩ, ingĩkwamba atĩa? You don't even have a shape, you're shapeless. Unakaa kamramwas, karoto tank. Athuri akũrũ matarĩ mĩtwe. Nini ni mbaya na nyinyi? Nginya na Ngũrinũ, Bishop Kĩama umetafuta fame for the last sijui miaka ngapi. Nĩkĩ kĩũru nawe? Mũkũrinũ mũgima ũgaikara thĩ. Gĩthaiga nĩ ngĩ, Gĩthaiga nĩ ngĩ, Gĩthaiga nĩ ngĩ. Ndĩaga thoguo. Nyee ĩno ndũndehere itina rĩu ndĩrĩambũre. Thĩna ũyũ wa mũthuri ndikwenda wananie na sitaki ujinga na ndikwendaga andũ aya mathiaga magĩikaria nyee ciao tũmĩceneneko tu twa YouTube kũngweta ngweta. Mtu ataje bwana yake. Mimi hapana bwana yako Maathai, mimi hapana bwana yako Bishop Kiama. Go mention your husband. Niĩ natigagwo ciana cianyu ciugaga kana maithe mao mena hakiri. I would be very embarrassed if I had you as my father. Imagine inheriting kichwa akili kama ya Bishop Kiama. Imagine mwana waku Maathai angĩgĩa hakiri ta ciaku.
We, oh my goodness guys, that is comeback ya Githaiga wa Chai. Githaiga wa Chai guys, the guy mwenye anaongea hapo anaitwa Githaiga, na Githaiga anaongea ama ni comeback, okay? Cause this Pastor Kiama alimuaddress akasema kuwa Githaiga ni gay and yani alikuwa anaongea ile kitu yani ni kama kuilaani, okay? And guys, for those people who we don't accept gayism, tulimshika mkono, but for those people who embrace ama watu wenye wanapenda the LGBTQs ama watu wenye wanawaunga mkono, walienda kwa Githaiga na wakamwambia kuwa Bishop Kiama anasema wewe ni gay, okay? Na sasa ndio unasikia pale this guy Githaiga anamuuliza huyo Bishop Kiama, anamuuliza mimi huwa naenda na wewe ama huwa naenda na bwanako? Kama huwa naenda na wewe ama na bwanako uniambie, lakini hata wewe siwezi enda na wewe cause una ndevu. Hivyo ndivyo anamwambia. So guys, mimi kitu yenye imefanya nikuje hapa sasa, acha hizo. Leo Bishop Kiama alikuwa na interview fulani pale na jamaa anaitwa Kororia, and in that interview Bishop Kiama akachukua nyungu akaipeleka juu, akaishika hivi akaipeleka juu, alafu akaigongesha chini and akasema like ameigongesha chini mtu mwenye yani ile ni kulaani ama ni kuua, okay? Na mtu mwenye alifanyia hivyo alimfanyia Githaiga direct cause alikuwa pale akaongea kuhusu venye Githaiga alimtukana. Sasa kwa hii comeback venye alimtukana yeye na baba yake, akamuuliza kuwa kwani mimi nakulanga. Guys, mambo zingine yani ni yani hata kufikiria my friend, Saizi nakaa hapa na jaribu kufikiria venye Githaiga alisema, alafu nafikiria venye hiyo nini ilimpata this Bishop Kiama, okay? Imagine Bishop Kiama amekaa hapa anasikia anaulizwa, mimi huwa na nini na raha na baba yako ha? Na huwa nakula baba yako. Imagine. So una imagine Githaiga na baba ya Bishop Kiama, na najua huyo Bishop Kiama baba yake najua ni mtu mzee sana, cause ukiangalia Bishop Kiama anaonekana ni mtu mwenye ako almost 50. So just imagine his father. Na ndio guys unasikia sometimes angalia mtu mwenye unajibizana na yeye cause age matters, okay? Wewe na age yako uko pale uko mzee, alafu unakuja kujibizana na mtu hata hajafikisha 30 years, my friend, utatukanwa mpaka utajidharau. Saizi nimetoka kwa life hapo, Ilikuwa ya Githaiga huyo wa chai na kina Joyfrey na watu wengine hapo. So huyu Bishop Kiama akakuja like kuambia watu bona aliongea yale maneno ama bona aliua ile nyungu, na nakwambia ile comeback yenye amepewa, hata Githaiga hajamwacha aji-explain, yani amemtukana. So guys, nilikuwa nawaambia Githaiga amemtukana mpaka akashuka. But guys, hii maana ya kuua hii nyungu mnajua iko na maana gani? As in, ni maana ya like, yani ni kama kuua. So unaona amechukua hiyo nyungu, ameichukua juu na ameiangusha chini na ameipasua. That means yani ni kama kuomba, yani ni kama mtu akishachoka na wewe, okay, mimi nikuje nikwambie acha hii kitu, ukatae na ukatae. So yani nichoke kabisa na wewe, nichoke, yani uko na mambo baya, naona unafanya mambo baya na nichoke na wewe. So ile kulaani ni kama niseme nichukue hiyo nyungu niipasue nigongeshe chini. That means nimekuua ama your life, okay, ameicut short. Sasa life ya Githaiga, maybe Githaiga atakuja kukufa very soon, na amesema mtu mwenye, anyone who is in that gayism, mwenye ataona amekufa, yeye mwenyewe asikuje kuulizwa kitu. Amefanya hiyo kitu na aliongea mambo ya gayism na amefanya hiyo kitu, lakini mtu mwenye ako kwa gayism akikufa, yeye mwenyewe asikuje kuulizwa kitu. So guys, for sure mi unajua si Githaiga yeye mwenyewe ndio amekuwa akisema kuwa yeye hayuko straight, okay? Hayuko straight, that means anaweza enda na mwanamke na anaweza enda na mwanaume, okay? Kwa hivyo hayuko straight, yeye mwenyewe amekuwa akisema yeye ni kuna kitu anasemanga, eh? So mimi I don't support him cause Mungu alituumba mwanaume na mwanamke. Watu wenye huwa naongea hii maneno cause guys, I have been doing this video guys, mnakumbuka about Jeff Mwathi, about the story of Jeff Mwathi. Pia tumeongelelea kuna ule jamaa alifanyiwa sodomy huko huku Mombasa, ni blogger mwenye alikuwa amehusikana na yani hiyo ile story yenye ilikuwa ya governor wa Mombasa na the guy mwenye alisodomiziwa. So nimeongelelea hizo story, na wale watu wenye wako kwa LGBTQ wamekuwa wakiongea vibaya ama they are so rude na kutukanana, but guys, kila mtu si ako na msimamo wake. Hata wewe nikikupatia hii platform hapa ama ukiongea kwa channel yako utasimama na msimamo wako. Guys, me I don't support about gayism, sipo hata kidogo, cause Mungu akituumba alituumba mwanamke na mwanaume, okay? Na hakuna like alimuumba Adam na akasema acha nikupatie msaidizi na ndio na ndiye Eve, akapatia mwanamke. Mbona hakumpatia haku nini Adam amwambie nitakupatia msaidizi na ampatie Adam mwenzake, okay? Mungu hakufanya hivyo. Kama tuseme Mungu hakuwa anataka mwanamke wakuwe na mwanaume, angemuumbia Adam mwingine, okay? Waishi tu kwa dunia wakiwa wawili, lakini Mungu alimwona kuwa Adam alikuwa lonely na alikuwa anahitaji upendo, love ya mwanamke, okay? Na ndio akamuumbia Eve. So me I don't support this LGBTQ thing. I don't support it. Watu wenye mna support, you can support it if you want, but for me I don't support it. See, it's not godly, okay? Ni mambo ya kiushetani, it's something not good for sure. So me guys, nitawaacha. Guys, I love you so much and see you in the next video. Sitaki kuongea sana cause you know the topic, it's a kinda very very disgusting, tiresome. Kuona venye mabishop wengi saizi venye wamepatikana. Kuna ule Pastor Peter K saizi ana trend, amekuwa akisodomize pastor wenzake, amekuwa akisodomize washirika wenzake. Bishop kuna this Reverend Edward Mwangi. Pia kuna kijana alijitokeza jana usiku na akasema kuwa this pastor walimeet mahali kulikuwa na matanga, walimeet kwa komiti ya matanga and they become friends, and after that waka ule bishop, ule Reverend akaenda akampigia huu kijana anaitwa Terry, akaenda akampigia Terry simu akamuuliza kuwa tuko na chama tunatengeneza hapa and I would like ni kuingiza kwa hiyo chama.
And Terry, mnajua yeye ni mtu wa chini, yani anasema yeye ni mtu mwenye ako chini akilinganishwa na ule bishop. So akaona we hapa maybe naweza pata even a good opportunity to move around with the watu wenye wako juu kidogo kuniliko. Guys, unajua kwa hii life hata kama uko chini, most of the time upate opportunity ya kukuwa na watu wenye at least utaona wako juu kidogo kimaisha, you'll be happy because guys, you can get an opportunity there. Maybe wanaweza wakakutafutia kazi, maybe wanaweza sio kazi tu, even motivating you, they can motivate you. So Terry alifurahia sana and that's when he joined this Reverend Mwangi na kumjoin walienda Reverend Edward Mwangi walienda and akapata pale ni wanaume tupu walikuwa pale and wenye walikuja nyuma yao walikuwa na gari, so walienda after discussion yenye walikuwa nayo pale. Ule bishop akamwambia waingie pale, lakini walikuwa wamekunywa pombe and venye waliingia pale that guy akafeel dizzy na kufeel dizzy mari aliamka kama amefanyiwa amesodomiziwa and from that time yeye aliamka, kuna mtu alikuwa hapo akamuuliza, "Kijana, mbona kwani umejiharia?" Yani yeye mwenyewe anamuuliza wapi, anamwambia hebu jiangalie. So kuona hivyo akajua already amefanyiwa sodomy, akaenda to the police station akaripot, na alisema kuwa ako na that OB, alienda akaripot and after kuripot akaenda kwa hospitali akatengenezwa, but the sad thing ni ati after 9 months vyenye alienda kupimwa akapatikana kuwa alikuwa ameambukishwa virusi za ukimwi. Yani guys, it's kind of sad. It's very very sad kuona mambo kama haya. And guys, especially hao watu wanasemanga kwa mtandao like Githaiga, for me I don't support them at all. Hmm? We kama if you are gay, kaa na ugay wako huko unyamazie, cause if you spread this, watoto wetu wenye tunazaa saa hizi watagrow wakifikiria it's something good or it's something that is fun, but it is not, eh? If it's fun for you, don't usiharibu akili za watu wengine. It's not fair, it's not good. Yeah, so guys, mi nawaacha, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and much love. Bye bye.